Ya mwisho baada ya hayo, ndugu zanguni, kwa nafasi yangu sasa kama kiongozi, tuko katika mwaka wa uchaguzi, na siku zote miaka hii ya mwisho ya uchaguzi inakuwa ni miaka ya hatari na vurugu vurugu. Twendeni sisi tukaonyeshe Uislamu wetu kipindi hichi. Semeni inshallah. Uislamu wetu ni nini? Ni salamu. Almuslimu man salima almuslimuna min lisani. Tusiende kama upepo unavyokwenda. Uislamu Mtume amekataza, iyakum wal imaa, iyakum, acheni kufatafata. Mtume anasema taquluna in ahsana nnasu ahsanna, watu wakifanya vizuri na sisi tumo, wa in dhalamu dhalamna, wakiharibu na sisi tuna haribu. Mtume kasema la bal watinu ala anfusikum, nendeni mkakae nafasi yenu. In ahsana nnasu ahsanna, watu wakifanya vizuri changanyikeni nao katika kufanya vizuri. Wa in dhalamu fala tadhlimu, wao wakiharibu nyinyi msiharibu. Maneno ya nani hayo? Ya Mtume Muhammad. Waislamu sisi, hizi demokrasi hizi nini, sisi hazitubabaishi. Sisi tutakwenda nchi inavyotaka. Wakati wa kupiga kura tukapigeni kura, sawa sawa, halafu tunakaa tunasikilizia matokeo. Tusianzishe vurugu sisi. Sisi Waislamu jina letu ni salamu. Sisi ndo tunatakiwa tupende nchi. Alamatul imani hubbul watan, miongoni mwa alama za imani uzalendo, ndo hubbul watan. Twendeni tukawe wazalendo, tusiwe sisi ndo chanzo cha vurugu. Na wallahi hapo kwa wana akili hawa watu wanataka sisi ndo tuanze kufanya vurugu, watatupa majina chungu mzima. La, nahnu almuslimun. Tumeelewana? Twendeni tukaishi na watu kwa tabia zetu sisi, tusiishi na watu kwa tabia zao. Nilisema juzi kwa Sheikh Shabani kwenye hauli, nikatoa mfano wa yule bwana mmoja alionyesha Uislamu wake wa kupenda amani na kuhurumia watu. Kamkuta pahala nge kwenye mto. Nge pamoja na ujanja wake hawezi kuogelea jamani. Mwenye kuweza kuogelea ni chura. Nge si mkali, ana sumu. Ukitaka kumpatia mtie kwenye maji anakufa. Lakini yule akamuona anataka kuzama, akapeleka mkono kufanyaje? Kumuokoa. Nge hajui hiyo kama mimi naokolewa, akamdunga, akapuliza. Lakini bado anamhurumia. Akapeleka mkono kwa mara ya pili, sawa sawa, akamdunga tena. Yeye kwa sababu anajua kuna alhamdulillah rabbil, kama ile zamani ya Dondora, Alam tara kaifa faala rabbuka. Anajipanga kupeleka mkono mara ya tatu. Kuna mtoto mmoja akamwambia, wewe mzee una akili? Mara ya kwanza akakuuma, mara ya pili achana naye. Akamtizama tu, akajipanga tena, mara hii akafanikiwa ile, akamkata akamtupa nje. Kisha akamwambia, mimi ni Muislamu bwana. Yule ni nge. Alichokuwa anakifanya pale uunge wake, na alichokuwa anafanya mimi Uislamu wangu. Si inaeleweka? Twendeni tukaishi na watu kwa tabia zetu, tusiende kuishi na watu kwa tabia zao. Na ninakupa mifano hiyo chungu mzima. Sawa? Twendeni tukaishi, sisi ndio kigezo cha amani duniani. Na tutaambiwa kwamba hapana, hakuna amani pasi na haki. Neno linasemwa hilo. Hii bwana ni safsata, hii ni mughalata, hii ni propaganda. Mnanielewa? Kati ya haki na amani, kwa mujibu wa maneno ya Mola wetu, inatangulia amani kisha ndio haki. Kwa sababu haki ni katika mafungu ya vitu vinaitwa ibada. Sawa? Wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw. Umeona? Haki imekaa fungu la nini? La kusubiri. Subiri ni ibada. Subira ni ibada. Haki ni nini? Hivi lazima vibebwe na kitu kinaitwa amani. Rudi katika Qur'ani, we Muislamu, kigezo chako na matumizi yako katika maisha yako ni Qur'ani. Nazungumza kama kiongozi sasa. Qur'ani inasemaje? Kasome sura zile mbili. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil Faja'alahum ka'asfin ma'kul. Katika mpango wa Qur'ani zimefuatana na liilafi Quraish. Kuna wanakuambia ilianza kushuka Alam Tara kisha liilafi, lakini kuna wengine wanakuambia ilianza liilafi kisha Alam Tara. Ndio maana tunaona hata kuna baadhi ya namba wengine wanakuambia hii ya moja ni 105, wengine 106, lakini inaweza kubadilika kwa 106 kwa 105, 105 kwa 106. Kwa watu wa Qur'ani wenyewe wanajua. Lakini utaratibu wa kimaana inaanza Alam Tara kisha ndio liilafi. Katika juzi inaanza liilafi kisha Alam Tara. Ndivyo kwamba alichokifanya Mwenyezi Mungu kwanza ni kile kilichomo katika Alam Tara. Alimuangamiza Abraha aliyokuja kuvunja amani katika bara Arabu na akazuia njia zote za uchumi baharini. Ikawa hakuna mtu anaweza kutoka mashariki kwenda magharibi. Alitawala maeneo hayo, historia inaeleza. Sawa? Mtu yote akipita huko alikuwa anatekwa. Maisha yakawa magumu watu wa bara la Arabu na hata watu wa Ulaya. Ikawa ile misafara ya kupishana watu wa mashariki kwenda magharibi na magharibi kwenda mashariki, wa kusini kwenda kaskazini, kaskazini kuja kusini, ikawa ile haiwezekani kwa sababu amekaa mtawala mbovu. Sawa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapeleka jeshi likaanza kumshambulia kule mpaka likamuua. Maisha yakarudi, watu wakawa wanakwenda kama tunavyoondoka sasa kwenda China, hapa kwenda Uturuki, kuna wengine wanakwenda Dubai, ndivyo wengine wanakwenda Morogoro. Maisha yakarudi. Mungu ndo anasema nimefanya vile, nimemuua yule liilafi Quraishi, kwa sababu ya kuwabakishia mazoea yao Makuraishi. Walikuwa wamezoea nini? Rihlata shitai wa saif, msafara wa kusi na kaskazi, walikuwa wanaenda hivi. Sawa. Mungu akasema sasa faliabudu rabba hadha albayt, waende wakaishi na haki, wakaswali, wakaabudu, wakafanya ibada zote. Kwa nini? Faliabudu rabba hadha albayt, wamwabudu mwenye nyumba hii Alkaaba. Kwa kigezo gani? Alladhi at'amahum min jui, ambaye amewarudishia maisha yao baada alikuwa wana njaa, wa amanahum, na akawapa amani, min khawf, baada ya woga alikuwa nao. Mungu anasema hivyo, wewe unaniambia haki kwanza. Mimi nasikiliza Qur'ani, mimi nasikiliza, Muislamu anasikiliza Qur'ani. Lete amani kwanza, ndio tutakuja kufundishana haki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man asbaha minkum aminan, yoyote atakayeamka miongoni mwenu ana amani, muafan fi jasadihi, ana afya, walahu qutu yaume, na ana mkate wa siku ile, fakaannama hizat lahu dunia biasriha. Huyu kwa mambo matatu haya akapewa dunia yote. Kuna haki hapo? Kuna nini? Kuna amani, kuna afya na kuna angalau utonge. Ukiyapata mambo matatu, la kwanza ni nini? Amani. Haya ndio maelezo ya Muislamu, anatumia Qur'ani, anatumia na hadithi za Mtume Muhammad. Twendeni katika mwaka wetu huu tukachunge sisi amani, na kila anatuambia sijui kitanuka, mwambie kinuke kwako bwana. Sisi tunataka kuswali na hatuwezi kuswali kama hatuna amani. Sisi tunataka kufunga na hatuwezi kufunga kama hatuna. Jamani, hakuna kitu kigumu kama nilivyosema kama kufa, kama kitu kibaya, ufe wakati ukifika. Babangu ananiambia la makusudi usilitafute. Juzi tu nimeona katika simu, unajua Tanzania bwana nzuri, sometime unakaa ukiangalia vitu humu vinakupitia. Nimeona mtu karushwa humu kachukua kamba baada ya kuwa maisha yamemzidi, hali ngumu, akasema ngoja nikajinyonge. Sijui kaambiwa nini na mkewe, kaambiwa sasa bora nikavaje nikajinyonge. Akachukua kamba yake ya manila akaisuka vizuri, akaingia mapolini, akatafuta mti ule unyooka, akairusha, umeelewa? Akatafuta kigogo apande ile afaje aji. Basi ile anapanda tu kamba anaiweka shingoni, kasikia mlio wa risasi, kakimbia. Si mmenielewa? Huyu anataka kufanya kufa na anajinyonga mwenyewe. Sasa ndio yupo katika zoezi la kasikia pa, si ndio ukae ufe vizuri hapo. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Mnisame nimechukua muda mrefu sana, Nimeongeza robo saa, nilikuwa nataka tuishie saa 2 kamili, lakini nimeongeza robo saa kwa sababu ya utamu wa maneno. Nilichotaka kukisema, khulasa yake, twendeni tukaishi vizuri mwaka huu kuliko miaka mingine yote. Na ubaya au uzuri wa mwaka huu kuna kipimo, nacho ni uchaguzi. Sawa sawa, twendeni tukachague viongozi tunaoona hawa wanatufaa na watatusaidia na watatuletea manufaa duniani, lakini pia akhera. Na hao waliokuwepo tusianze kuwabeza, huyu kafanya hivi yeye, kama tunavyoona katika mitandao. Hapana, sisi kama Waislamu tuna haki ya kulipa wema na kukubali wema japo mdogo. Nimesema sasa hivi katika hauli kule, tumeelewana eh? Mimi sifanyi kampeni, lakini yaliyofanywa na serikali yetu sio madogo, makubwa sana. Basi japo moja, sawa. Na mtu mlipe wema hata kama alikutendea wema mara moja. Kwa mfano, mtu kakuajiri kufanya kazi katika kiwanda chake, amekuajiri baada ya kuwa huna kazi, kisha baadaye akakufukuza. Usichukue ile la mwisho la kufukuzwa ile, yule sio mtu kanifukuza. Chukua ile la mwanza, yule mtu kweli kweli aliniajiri. Hamjanielewa? Kuna watu tunawaona huko wanapiga kelele kwa sababu wamefukuzwa. Sijui mnaelewa. Mtume Muhammad aliwahi kuwalipa wema mpaka wasiokuwa Waislamu. Nimemtaja mtu Mut'im bin Adi, Abul Buhtiri bin Hisham, nimewataja sasa hivi kule Ilala. Mut'im bin Adi alikuwa ni kafiri na amekufa kafiri, hakufa Muislamu Mut'im bin Adi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika matokeo baada ya vita vya Badri, alikaa na maswahaba zake wanaulizana tuwafanye nini mateka, sawa? Kila mmoja akawa anatoa rai yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lau kana Mut'im ibn Adi hayyan thumma kallamatni fi hadhihi natna la taraktuhum lahu, lau ingekuwa Mut'im bin Adi yuko hai kisha akanipa rai yake kuhusiana na hawa ambao mimi na nyie tunajadiliana sasa hivi sahaba zangu, mimi ningemsikiliza yeye. Mut'im bin Adi kafa kafiri, Mtume ungemsikiliza yeye kivipi? Akasema naam, kwa sababu yule wakati mimi nimepigwa hapa Maka nikakimbilia Taifu, na Taifu nikapigwa tena, ikanibidi nirudi kwetu. Nyinyi wote watu wa Maka mlikuwa wanasema vizuri, ukirudi sasa ulikimbia, tunakupiga vile vile. Mut'im alitoa upanga akasema asimguse mtu yoyote, Muhammad atafikia kwangu. Na nikaingia Maka kwa ujasiri wa nani? Mut'im bin Adi, kafiri. Nani? Sasa wewe una akili kubwa kuliko mtume anaotenda wake hapa. Lakad kana lakum fi rasulillah. Huyo Abul Bahtari Ibn Hisham katika vita vya Badri, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema idha laqaitum Aba Buhtiri ibn Hisham fala taktuluhu. Huko jeshi la makafiri na mushrikina wanakuja kutuvamia, na miongoni mwao yupo Abul Buhtiri. Mtu yote akikutana naye asimuue, na kuombeni msimuue yule, japokuwa naye kaja kwa lengo la kutaka kufanya kutuua, msimuue. Wakaingia vitani. Maneno ya Mtume yapo katika vichwa vyao. Saidna Umar anasema nimekutana naye Abul Buhtiri ibn Hisham zaidi ya mara tatu, nishamtaiti bado kumpia panga tu, linanijia neno la Mtume, mkimkuta msimuue, na muacha na mkwepa, naendelea na kufanya kazi yangu. Ghafla anatokea tena, huyu Mtume alisema, namuacha mpaka mara tatu. Nikamwambia we haumo, takuua bure bwana. Umeeleweka vizuri? Anarudi Saidna Umar anamuuliza Mtume, kwa nini umesema yule tusimuue na mimi kaja 3 times into my box, kaja katika eneo langu la kujidai zaidi ya mara tatu. Mtume, kwani yule ndo nani? Si mkafiri tu yule. Akaambia yule aliwahi kututendea wema siku moja. Siku ilikuwaje? Asema mmesahau mimi na nyinyi wakati tunaanzisha dawa za Uislamu tulifungiwa na tuliwekewa vikwazo vya kiuchumi zaidi ya miaka mitatu. Tulifungiwa katika hisar Shiibi Abi Talib, hatukuweza kutoka, na wakaandika kwamba hawa wabaki humu mpaka wafe, na kweli tulikuwa tunakaribia kufa.
Mpaka tulikula majani, mmesahau. Tukayafunga matumbo yetu kwa mawe kwa sababu ya njaa, mmesahau. Nani alikwenda kuondosha ule mkataba? Ni Mut'im bin Adi. Kwa hiyo kwa wema ule mnataka kumuua huko, mwacheni na ukafiri wake, na alikufa kafiri. Si imeeleweka vizuri? Tunaelewana? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndugu zake wa karibu aliwatenda wema. Siku moja alikuwa anakula na Bibi Aisha, kikaja kibibi kimoja, Mtume akaacha kula yeye, ikawa anapiga matonge anamlisha yule mwanamke. Aisha akamwambia, huyu ndo nani? Akamwambia, innaha kanat taatina ayyama Khadija, huyu alikuwa ananijia mimi kipindi cha Bibi Khadija, huyu anakuja kutusaidia huyu. Ndio maana na mimi nalipa wema wake, namlisha. Alikuwa anamfuata Ummu Aiman na Bi Halima Saadia ambao walimnyonyesha kipindi kidogo kidogo, sawa, mpaka akamuuliza, vipi? Ummu Aiman amuuliza Mtume, mbona kila siku baba unakuja kunitembelea na kuniletea zawadi? Akamwambia, anta ummi baada ummi, wewe ni mama yangu baada ya mama alionizaa. Ni mtume huyo. Tumsalie Mtume Muhammad. Ya mwisho, siku moja alivyotoka Maka kuja Madina, aliwaambia askari wake maswahaba, mtaa fulani msipite na farasi, msipite, kwa sababu farasi wana kwato zake zina kelele na wao wenyewe wanabweka kwa kelele, wanatimua mavumbi, mtaa ule msipite. Kwa nini? Anasema pale kuna mwanamke, mtaa ule kuna mwanamke kana taskini almaa, alikuwa ananywisha maji wakati wa udogo, wema mdogo tu. Sasa kayafanya mangapi bi mkubwa huyu? Mengi. Basi tuchukue hayo tunayoyaona, tumuombee Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu kikubwa, kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tudhillu biyadikal khair. Jamani, kulillahumma, sema ewe Mola wangu wa haki, tu'til mulka man tasha, wewe ndio unampa ufalme umtakaye, wa tanzi'ul mulka, na unauvua ufalme kwa umtakaye, wa tu'izu, unamtukuza umtakaye, wa tudhillu, na unamdhalilisha umtakaye. Biyadikal khair, biyadikal khair, mkononi mwako na ufalme wako ndo kwenye khairi zote. Sisi Waislamu mtizamo wetu juu ya uongozi na utawala ni huo. Kikubwa twendeni tukachunge amani na tuwaonyeshe watu Waislamu tuko hivi, tuishi nao kwa tabia zetu na wala tusifuate makelele yao. Wama alaina illa albalagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal afwa minkum.